Hapa
Mfalme, mtu huyu tumemrudisha tena kwako.
kwenu kuna desturi moja ya mimi kumfungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Je, mwataka nimfungulie mfalme wa Wayahudi?
Si huyu, Baraba!
Baraba alikuwa mnyang'anyi, naye Pilato alimfungulia. Pilato alimtwaa Yesu na kumpiga mijeledi.
Wewe na wewe mchapeni.
Askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau, wakawa wakimwimbia wakisema.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Kisha Pilato akatoka tena nje akawaambia.
Mtu huyu namleta kwenu mpate fahamu ya kuwa mimi sioni kosa lolote kwake.
Msulubishe! Msulubishe!
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia.
Tazama mfalme wenu.
Msulubishe! Msulubishe! Msulubishe!
Msulubishe! Mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa lolote kwake.
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hii alistahili kifo, kwa sababu alijifanya kuwa yeye mwana wa Mungu. Na ukimfungulia mtu huyu, wewe si hakika wa Kaisari.
Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile platoni, akamwambia Yesu.
Wewe umetokea wapi? Usemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka kukusulubisha?
Wewe kalikuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama singelipewa kutoka juu. Lakini nakwambia, yule aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi kubwa zaidi.
Msulubishe!
Msulubishe, mwondoshe.
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabata. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Yesu.